Ukisoma katika kitabu kile cha Danieli sura ya 4 mstari wa 5, nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Kila unapoota ndoto unaamka asubuhi umefadhaika, umepoteza amani, umepoteza furaha, huna tena changamko. Hiyo ni tafsiri, kuna kitu kibaya kinakuja mbele yako, kuna tukio baya linatokea mbele yako. Maandiko yanasema mwokaji na mnyweshaji wa mfalme walipolala wakaota ndoto, asubuhi wakajipata hawana furaha, hawana amani, hawana changamko. Na kweli mmoja katika wale waota ndoto aliyeota ndoto mbaya iliyomfadhaisha, baada ya siku 3 alikatwa kichwa akafariki. Kwa hiyo unaota ndoto mbaya za kutisha, usifikiri ni kitu cha kawaida. Kuna kitu, kuna tukio baya linakuja kwenye maisha yako. Njia ya kujiweka salama ni kumkimbilia Yesu Kristo, ni kuwakimbilia watumishi wa Bwana, ni kukimbilia madhabahuni.